Bwana umependeza.
Ah, mimi sikuelewi bana.
Ah, sasa usiondoke. Ah, usiondoke sasa. Ah, jamani usinifanyie hivyo. Ah, usiondoke. Ah, jamaa. Ah, sikia weka hapa hivi. Mbona unanuna hivyo? Au nimekosea? Wewe sio Angel?
Ni mimi ndio.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Halo,
Halo, habari?
safi za kwako?
Salama, unaendeleaje?
Salama.
Samani,
Ndio,
naongea na mmiliki wa duka la nguo za kike Sinza.
ndio.
Sawa, duka lako liko maeneo gani?
Kitambaa Sinza, kitambaa cheupe.
Ah, maeneo ya kitambaa cheupe.
Mm,
Sasa samahani, kuna mtu amenipatia namba yako, anaitwa Asha.
ndio.
Mimi kuna watoto wana mahafali wanamaliza form 4 wana mahafali Jumatatu. Kwa hiyo nahitaji nguo ambazo zinaendana endana kama pisi 100, maana watoto wapo zaidi ya 100.
Ah, okay, sawa.
Sasa nilikuwa naomba kama tunaweza tukaonana tukaongea, aidha labda nije dukani kwako. Sasa sidhani kama dukani kwako itakuwa sehemu nzuri ya kuongea, au ukaja tuongee. Mimi niko hapa Sinza, maeneo ya Sinza kwa Lemi hapa.
Basi sawa, mimi kidogo na wateja.
Ah, sasa dada yangu, halo,
Ah,
ukimalizana na wateja uwezi ukaja?
naweza nikaja.
Basi sawa, nakuomba basi ufike ili tuongee hilo jambo, maana inabidi kama tukikubaliana hata kesho mzigo utumwe mkoani.
Ah, sawa, hamna shida.
Basi naomba nikutumie location kwa WhatsApp, alafu kama utapata nafasi ya kuja. Halo,
Ah, sawa sawa.
naweza nikakutumia location wewe?
Ah, okay, sawa.
Unakuja kweli dada? Mwisho ukanidanganya, alafu nimekutegemea.
Hamna, sikudanganyi, nakuja kweli.
Ah, maanake hao wateja haichukui muda kumalizana nao.
Eh,
Basi sawa, naomba nikutumie hapa hapa location kabla hujakata simu.
ah, okay, sawa.
Hii namba ipo WhatsApp?
Ah, na hapana, lakini hiyo situmii sana, natumia kawaida tu.
Ah, basi kama hivyo naomba unitumie namba yako ya WhatsApp ili nikutumie hiyo location. Au unaweza ukanitext mimi WhatsApp alafu nikakutumia live location.
Okay, sawa.
Ah, sawa, asante.
Haya,
Sasa ungenitumia kabisa, maana nakuwa na wasiwasi nahisi kama hutaweza kuja alafu nitapata lawama.
hamna, nakuja, usijali kakaangu.
Haya, sawa basi, shukrani.
Ah.
Bana amesema anakuja.
Ah,
Sasa hapo tumuombe Mungu aje kweli. Maanake kama tukikaa kama dakika 15 20 asipofika na sisi tuingie huko kitambaa cheupe.
aje kweli. Mm.
Ni kweli duka lake liko maeneo ya kitambaa cheupe?
Aliko maeneo ya kitambaa cheupe duka lake.
Eh bana, subiria nione kama atanitext hapa ili niweze kumtumia live location. Maana wadada matajiri matajiri hawa kidogo wanakwaga. Hadi sasa hivi anitext. Empty. Eh bana, nasubiria dada anitext then nimtumie live location, lakini lengo ni kuja kumpa surprise yake feki ya iPhone 16, tuone atamtaja mshikaji au atamtaja mtu mwingine ambaye jamaa anahisi ndo amemfungulia lile duka. Subiria hapo hapo tuone nini. Ehe, amenitext jamani eh. Dada huyu hapa amenitext. Sawa, ngoja nimtumie live location ili mradi afike hapa afu tuone nini kitaendelea. Sawa. E bana, nimemtumia live location na nasubiria tuone kama atafika. Akishindwa kufika, basi sisi tutaenda dukani kwake tuone nini kitatokea, si ndio brother?
Eh, hivyo hivyo brother.
Kwa hiyo tuwe na moyo.
Mm.
Kwa maana yake kuomba hela kubwa kubwa zile upendi.
But sio sipendi na sina. Kwamba sipendi brother.
Upendi?
Na sina.
Sasa kama hivyo usipende watoto wazuri. Watoto wazuri wanataka mane.
Kwa kweli kweli nataka amani brother, ila mimi nilipotoka na huyo toka naye mbali sana.
Mbali.
Mbali sana brother.
Kwa hiyo unategemea hadi leo uendelee bado kuendelea uendelee na danadana za huruma huruma, uendelee kula kwa huruma huruma.
Mpaka baadaye kama Mungu atatujalia na sisi tuwe matajiri kwa pamoja.
Utajiri kaka kwa mwanamke ambaye anaonesha hana future na wewe. Yaani haioni wewe future yako.
Basi hata brother hapo.
Ngoja brother nikupe story moja. Mimi nilikuwa na mwanamke, nilikuwa nampenda sana sana, na yeye alikuwa ananipenda sana. Lakini kwa wakati huo mimi nilikuwa siwezi kuendana na biti za yule mwanamke. Sijui umenielewa? Ehe, yule mwanamke alikuwa ananiomba pesa karibu kila siku. Na ni kweli vitu alivyokuwa ananiomba vinamata. Unakuta anakuomba leo hela ya mafuta, unakuta kesho anakuomba hela ya nywele, unakuta kesho kutwa anakuomba hela ya nini. Lakini yule mwanamke alikuwa anaishi kwao na mimi naishi kwangu. Sasa kuna wakati nikawa namuuliza, manake umeacha kabisa kwa hapa haya majukumu wazazi wako na yamekuwa yangu? Akaniambia ya mimi nipo naona nategemea nani anihudumie. Brother, nilichukua maamuzi magumu sana. Nilimtumia yule mwanamke message nikamwambiaje, naomba tuachane kwa ustawi wa kwako wewe na wa kwangu mimi. Kwa upande wake yeye nilimpa nafasi ya kumtafuta mwanaume wa klasi yake ambaye anahisi anaendana, mwenye pesa, maana alikuwa ni mwanamke mzuri. Kwa upande wangu mimi nilijipa nafasi ya kutafuta hela ili tena niingie kwenye mahusiano. Kwa hiyo nakushauri kama unaona yamefikia huko, maana yake tayari ameshakuwa mazito, maji yanakuwa. Unitaki unielewa?
Brother, hapo sikuelewi.
Eh?
Yaani hapo siwezi kukuelewa.
Uwezi?
Siwezi kukuelewa hata siku moja. Basi huyo mwanamke mimi nampenda. Na nampenda, nakwambia nampenda toka moyoni. Na mwanamke ametoka naye mbali sana. Maisha kishule shule, chuo, maisha ghetto ghetto. Mpaka sasa ikabadilika sasa hivi tu.
Kwa maana yake unaamini kwamba bado yeye anakupenda?
Yaani naamini mimi bado ananipenda. Ila kutokana na wenye hela mwingilia kati ndio nakuwa kama na
Basi achana naye, tafuta mtu mwingine ambaye anaendana na klasi yako.
Sababu siwezi kuachana naye kirahisi rahisi.
Sasa bana tunamsubiria huyu dada tuone kama hatafika au atofika.
Sasa siwezi kuachana naye kabisa.
Bana shemeji yetu anapiga huyu hapa. Halo?
Halo?
Ndio.
Ah, nimefika. Wewe uko wapi?
Ah, umefika kwenye location ambayo nimekutumia?
Ndio.
Sawa, kuna hii nyumba nyeupe hapa mbele yako unaiona?
Ya.
Mimi ndo naishi hapa, kwa hiyo wewe njoo tu hapa, hamna shida.
Ah, kuja.
Ah, sawa basi. Sawa. Bana anasema amefika, maana yake yuko pale mbele. Sasa wewe naomba uingie chumba kile pale na utulie. Na utulie. Umenielewa kaka? Naomba hiyo mic. Naomba na simu. Bana kumbuka hii ni surprise fake, sio ya kweli. Jamaa anapima kuona mpenzi wake anampenda yeye au kuna mtu mwingine. iPhone 16 hii hapa. Naomba na hiyo mic. Alafu wewe naomba uingie kwenye chumba kile pale. Usiwe na pressure ukiwa mule, tulia. Umesikia? Wewe ingia chumba hiko hapo mkubwa. Bana naenda kumfuata shemeji, alafu nifike hapa nimfanyie surprise ya iPhone 16. Atamtaja huyu jamaa au atamtaja mtu mwingine? Mimi na wewe wote tusubirie tuone. Karibu karibu. Ah, huyo achana naye huyo. Huyo hana shida yoyote. Wewe sikia, njoo hapa. Hana shida yoyote. Karibu bwana. Nilikuwa na shoot shoot naye na ndio maana unaona kama nani. Hamna shida yoyote bwana. Upendagi mambo ya kamera?
Asipendi bwana.
Ah, hamna bwana, usichukie bwana, usichukie. Eh? Usichukie bwana. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Sawa. Biashara inaendaje?
Salama tu.
Salama. Sawa, mimi naitwa Ivan 17. Nimekuita kwa issue ya kujadili mambo sijui wanafunzi wanataka nguo za mahafali, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ulijua kuna dili.
Ndio.
Sawa.
Mimi kusema kweli sijakuita kwa hiyo issue. Sasa kusema kweli mimi sijakuita kwa issue ya nguo. Umenielewa?
Ndio. Sawa.
Nimekuita hapa kuna issue moja nimeagizwa niifanye. Mbona niangalia vibaya hivi?
Umeagizwa?
Nimeagizwa. Kwani wasiwasi wako nini?
Mbona uliniambia kwamba kuna issue ya nguo?
Ni kweli ilibidi nikwambie nina issue ya nguo kwa sababu nitaka uje kirahisi. Na pale cameraman nilikwambia kwamba arekodi, kusema kweli anarekodi kila kitu. Na lengo tu ni kutengeneza a good memory kwako. Leo si siku yako ya kuzaliwa?
Siku yangu ya kuzaliwa?
Siku yako ya kuzaliwa au leo sio siku yako ya kuzaliwa?
Leo siku yangu ya kuzaliwa kweli.
Oh, happy birthday to you kwanza.
Birthday. Sawa.
Sasa mbona kama una amani?
Hapana bwana, sio kweli.
Sasa usiondoke, usiondoke. Sasa kwa nini unaondoka jamani? Leo si siku yako ya kuzaliwa?
Ndio.
Sasa mbona unashangaa?
Nani kakwambia kwamba leo ni birthday yangu?
Sasa mimi najua, afu ndio maana au ndio maana umependeza.
Mimi sikuelewi bana.
Sasa usiondoke, usiondoke sasa. Jamani usinifanyie hivyo. Usiondoke. Jamani. Sikia weka hapa hivi. Mbona unanuna hivyo? Au nimekosea? Wewe sio Angel?
Ni mimi ndio.
Na ndo ambaye una duka?
Sinza.
Kitambaa cheupe.
Cheupe.
Sawa, labda wateja watakuwa wanakupigia au?
Ndio.
Sawa, samahani kama inaonekana kama nakupotezea muda, lakini samahani. Labda unaweza ukashare na sisi labda kitu gani ambacho kimekusaidia wewe kuweza kumiliki duka ukiwa binti mdogo. Shughuli gani ambazo unafanya?
Mimi nafanya tu yaani mchezo tu mdogo mdogo mpaka nikafanikiwa nikafungua duka.
Michezo ya upato. Lakini kitu kingine nimeambiwa ni muhitimu wa chuo.
Nimemaliza. Basi.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi umemaliza ndo unaendelea na hiyo shughuli ya duka.
Nimeendelea na shughuli ya duka. Kwa hiyo nimejiongeza kwamba nifanye biashara gani ili niweze kutoboa maisha yangu.
Sawa. Hapa mimi nimeagizwa, nina surprise yako na wala sihitaji mavazi kama nilivyokuambia, wala sina watoto wanaohitimu wala nini. Upo tayari nikwambie surprise gani?
Gani?
Upo tayari nikwambie surprise gani?
Ndio, niko Kabisa.
kabisa. Sawa. Hii hapa simu, shika kwanza. Naona simu yako ulionayo na hii hapa ni vitu viwili tofauti. Uongo kweli?
Kweli.
Sawa. Hii hapa ni surprise yako. Yaani ni simu yako. Mbona unanishangaa?
Surprise yangu?
Surprise yako ni simu yako ndio. Wateja hao, simu nyingi.
Halo.
Basi hapa tumalize chap chap ili uendelee na mambo mengine, si ndio?
Sawa.
Sawa, hii surprise mimi nakurahisishia, imetoka kwa mpenzi wako. Sasa labda nikuombe hapa sasa, hii mic niiweke kwa hapa hivi kama utojali. Dada, hayo mavazi. Sawa. Si ndo sister du, si ndio?
Ndio.
Sawa. Hii surprise imetoka kwa mpenzi wako, wa maisha yako, wa moyo wako. Nani ambaye unahisi amekufanyia surprise hii siku ya leo, siku yako ya kuzaliwa ya birthday? Ulikuwa unamiliki hii simu nadhani ni XR. Lakini leo inaenda to iPhone 16. Nani unahisi amekununulia zawadi?
Hapana.
Hapana?
Huyo alionunulia huyo.
Mtaje tu yani majina yake kwamba mimi nahisi mtu fulani, ingawa wewe najua sio shida zako.
Mpenzi wangu mimi namjua mimi.
Huyo huyo sasa.
Hapana.
Hapana.
Kumtaja.
Huwezi kumtaja?
Ndio.
Kwa nini sasa?
Hapana, siwezi.
Sasa wewe mimi nadhani hivyo sio shida zako. Si una duka kubwa wewe?
Hapana sasa.
Sawa, naomba tu umtaje. Yaani yeye mwenyewe amesema hivi atafarijika sana akiona umemtaja. Na ndio maana akanipa mimi kazi ya kukuita na kukufanyia hii surprise.
Siwezi kumtaja.
Kwa nini sasa umpendi?
Sitaki.
Sasa yeye mwenyewe ameomba kweli, anaomba atajwe.
Amani, mbona lazimisha kitu ambacho sitaki?
Lakini mpenzi unaye?
Ndio.
Lakini kumtaja upo tayari?
Sitaki.
Yupo mmoja, si ndio?
Ndio.
Sasa kama yupo mmoja simtaje tu jamani, ni fulani unaamini amekupa.
Hapana, mimi siwezi kumtaja.
Maanake ukishindwa kumtaja simu unaiacha hapa hapa.
Ndio. Ah, mimi naacha simu, mbona hata Ndio, naacha.
Upo tayari hata kuacha jamani? Sasa si ufanye tu kitu cha kumtaja jamani, nakuomba please mtaje.
Simu kwanza naiacha. Kwanza mimi sijui
Ah, sasa wewe si una hii hapa XR jamani.
Mimi natumia phone ndio.
Sawa, iPhone XR unapewa iPhone 16.
Sasa
Anayekupa ameomba tu utaje jina lake nani?
Sitaki, no, hapana.
Kwa nini?
Ah ah.
Umpendi?
Ndio.
Umpendi?
Ah, sitaki.
Mtaje bwana, usiwe hivyo bwana.
Ah ah.
Kwani una wapenzi wengi?
Moja tu.
Basi mtaje nani unaamini amekupa hiyo simu. Ni mtu ambaye anakujali vitu vingi, anakuzingatia, anakupenda, anakuheshimu usiku na mchana, anapambana kwa ajili yako. Nani?
Hapana bwana.
Bwana mtazamaji, ngoma leo imekuwa ngumu, ila italainika tu. Eh? Mtaje basi bwana. Basi tufanye kitu kimoja, ukimtaja na mimi nakuongezea hela nyingine kama zawadi.
Siwezi kumtaja. Hapana.
Mtaje basi jamani.
Hapana bwana.
Una mpenzi mmoja?
Sina mpenzi mwingine na huyu tu mmoja.
Una kama una mmoja basi mtaje.
Jamani, haiwezekani.
Haiwezekani kumtaja?
Eh.
Kwa nini?
Ah ah.
Mtaje basi jamani, usifanye hivyo.
Wewe jamani.
Da. Kwa maana upo tayari kuacha simu kwa ajili?
Ndio, niko tayari kabisa kwa moyo mmoja.
Lakini kuliko kumtaja huyo mtu.
Eh.
Sasa yote ya nini?
Ah, sitaki tu, nafsi yangu tu sitaki.
Inakataa kumtaja mpenzi wako.
Ndio.
Unaona kama utakuwa unamuuza kwa wadada wengine pa.
Nitamuuzi nani?
Sasa kama umuuzi na unajua ni wako tu, hawezi mchukua mtu mwingine, basi mtaje nani? Amekuja hapa na ametupatia hiyo simu, amesema naomba umfanyie surprise, nampenda sana mpenzi wangu Angel. Si ndio wewe au wewe sio Angel?
Ni mimi sana.
Sawa, basi mtaje nani ambaye unahisi amekufanyia.
Mimi mpenzi wangu ni mmoja, lakini jina lake siwezi kumtaja.
Kwa nini?
Ano, hapana.
Huwezi kumtaja?
Ndio.
Mtaje basi. Mtaje, anakupenda sana, mtaje tu.
Sitaki. Asinilazimishe.
Wewe unadhani kwa mfano kama yeye akiwa anaona hii video unakataa kumtaja tu na yeye amenunua hiyo simu kwa gharama kubwa, unadhani atakuwa anajisikiaje? Si vibaya? Basi mtaje basi. Anaitwa nani? Siku yako leo ya kuzaliwa ameona akuzawadie hiyo iPhone 16 Pro Max. Anaitwa nani? Wewe ni mwanamke mzuri na mwanaume wako analitambua hilo kuwa wewe ni mwanamke mzuri, na kwa kuipamba siku yako ya kuzaliwa leo hii tarehe 24 Oktoba, mwanaume wako amekununulia iPhone 16 Pro Max na amekuja hapa maabara ya mahusiano, ametuomba tuifikishe hiyo zawadi kwako, uwaridi lake. Wewe unatakiwa kumtaja tu anaitwa nani, uchukue simu yako na uende nayo. Upo tayari?
Hapana, siko tayari.
Kwa nini?
Ah ah.
Manake una wanaume wengi au?
Siko tayari bwana. Hapana.
Mtaje basi, unadhani natoka najisikiaje?
Mpenzi ni mmoja, lakini sasa siwezi kumtaja.
Kwa nini?
Ah ah. Siwezi kulazimisha.
Upo tayari kuacha simu?
Ndio, niko tayari.
Uondoke bila simu hiyo ya zawadi?
Eh.
Ili mradi tu, yani kwa ajili tu ya kushindwa kumtaja mtu. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.